The ushers that are responsible for tuning the music. And you know, you don't need to have an echo here. You don't need to have too much bass because you need to have something that is clear, clarity.
Ya kwamba washemasi nasema kuangalia kwamba kama unasikia kwamba mziki iko na sauti isiyofaa, ni vizuri ukashughulikia, kwa sababu tunahitaji kuwa na kile kitu ambacho kinatoka kwenye minara yetu.
We don't want people to struggle to hear the pastor preaching.
Hatuhitaji watu kusumbuka kusikiza wakati mchungaji anahubiri.
It must be clear.
Lazima kiwe nzuri kinachosikika.
So you, you, you are responsible for tuning the music and making sure there's not too much bass at the pastor, there's so much echo here.
Kwa hivyo
You can hear well.
ya kwamba una ruhusa ya kutengeneza ili kusiwe na sauti nyingi hapa ndani ya kusumbua watu kutosikiza ujumbe.
Praise the Lord.
Amen.
Because we don't want to waste a minute while in the house of God. Everything that is spoken here should become very clear.
Ya kwamba hatutaki kupoteza wakati kwenye nyumba ya Mungu, ya kwamba chochote kile ambacho kinazungumzwa mahala hapa lazima kienende kwa usawa.
You must make sure both microphones, the translator and the preacher, are audible and are clear when you hear.
Lazima ujue uhakikisha kwamba kipasa sauti ya mkalimani na mhubiri yote yanasikika kwa usawa.
Praise God.
Amen.
Because it's very easy for people of God to be in the house of God and never get anything.
Kwamba ni rahisi sana watu kuwa nyumbani mwa Mungu na wasipokee chochote.
Man. So Ndabibi Assembly,
Kwa hivyo eneo hili la Ndabibi,
I'm grateful because they have a very beautiful facility.
nina furaha kwa sababu mna vitu vizuri,
The house of God is a good house.
na kwamba mna jengo nzuri la Mungu, nyumba la Mungu nzuri,
So please do the necessary.
na kwa hivyo fanya linalohitajika.
Amen.
Amen.
Am I clear?
Yes.
Hello? Am I clear? Ushers, let me talk to you.
Mashemasi, wacha nikaongea kwa sababu kwa nanyi
You, anytime the pastor is preaching, you need to inspect what is going on. Are people attending? Are people sleeping? Are people absent-minded? What is happening in the house of God?
ya kwamba wakati mhubiri, mchungaji anahubiri, mwapaswa kuangalia ya kwamba je, watu wanasikiza, watu wanasinzia, ama watu wako na mawazo tofauti tofauti, ni nini kinaendelea ndani ya umati?
We must be awake in the spirit.
Lazima tuwe macho kwenye kiroho.
Amen.
Amen.
Because this is the service and the house of God.
Kwa sababu hili ni ibada na nyumba la Mungu.
I'm happy to be here.
Nina furaha kuwa mahali hapa.
Yesterday I was in Kasarani.
Jana nilikuwa mjini Kasarani, tulikuwa na ibada nzuri.
We had a good service. I'm grateful to God.
Nafurahia Mungu.
The few people were there. I was very happy to be there.
Amen.
And we had a good time with God.
Tulikuwa na wakati mwingi nzuri na Mungu.
And on Thursday, I was in Laikipia.
Alhamisi nilikuwa pale Laikipia,
And I wanted to have a fellowship with our new church in a place called Gatundia.
kwamba nilihitaji kuwa na ushirika pamoja na kanisa letu jipya kwenye mji huo,
Gatundia.
mji ambao unaitwa Gatundia,
That is between Nyahururu and Rumuruti.
kati ya Nyahururu na Muruti.
And many of them were still at work, so I did not have fellowship. I intended to have fellowship there.
Wengi wao walikuwa kazini, kwa hivyo hatukuwa na ibada ile, kwa sababu nilikuwa natamania kuwa na ibada.
So I came to Nyahururu and we had a fellowship.
Tukaenda Nyahururu ya kwamba tukawa na ibada mahali pale.
Praise the name of the Lord.
Amen.
My heart has a burden for the work of God.
Kwamba moyo wangu una mzigo wa neno la Mungu,
And I want to see the work of God grow.
kwamba nahitaji kuona neno la Mungu likikua,
And that is why I'm here.
ndiposa niko mahali hapa ili nikae na pamoja naye
Just to be with you and to bless God together with you.
na tukambariki Mungu pamoja naye,
Because you are part of me.
kwa sababu nyinyi ni sehemu yangu.
Praise the name of the Lord. And Pastor, thank you so much for doing that, because you don't have to go to their houses and please, Bishop is coming, please come. They should come because you are here and because you are ministering to them the word of God.
Asante sana.
Asante sana mchungaji kwa sababu ya kufanya hilo au kwenda kwao kuambia kwamba njooni kwa sababu mchungaji askofu anakuja. Wapaswa kuwa mahala hapa kwa sababu unawahubiria.
Because you are the voice of God here.
Kwa sababu wewe ni sauti ya Mungu mahala hapa.
They should come to listen to you.
Lazima waje wakakusikize.
And they should not miss church.
Hawapaswi kukosa kanisani.
Because there are days, man of God, I will not even tell you I'm coming. I will just drive in because I'm going to church.
Na kwamba kuna wakati mwingine sitakwambia ninakuja, nitaendesha tu gari kuja kwa sababu nakuja kanisani.
I know our church is here, so I'm going to fellowship. I'm going to church.
Ninajua kanisa letu liko mahala pale, kwa hivyo ninaenda kanisani.
Praise the Lord. And so if people will only come because the bishop is coming, then that is wrong. I want you to come because there's a man of God here, and this is the house of God, and come to be blessed.
Kwamba watu ambao wanakuja kwa sababu askofu anakuja ni makosa, kwa sababu kuna mtumishi wa Mungu mahala hapa, na kwa hivyo haupaswi kukosa, njoo kwa sababu kuna mtumishi wa Mungu mahala hapa.
Praise the Lord. He told us about the book of 2 Chronicles chapter 20, verse 20, about God and his prophets.
Akatuambia kwa sababu kwa Mambo ya Nyakati 2:20-20 kwa sababu ya Mungu pamoja na manabii wake.
Jehoshaphat was a king in Israel,
Yosefati alikuwa mfalme kwenye Israeli
and there was war against Israel.
na kulikuwa na vita dhidi ya Israeli,
The enemies of Israel came over to overrun Israel. Their intention was to destroy the kingdom of Israel.
ya kwamba maadui wa Israeli walikuja ili wakaangamize Israeli. Walikuwa na ile hamu ya kuimaliza Israeli.
Praise the Lord. It was a bad time for Israel,
Ilikuwa na wakati mbaya kwa sababu ya Israeli Na watu wa Yudea.
the people of Judah. The Bible says Jehoshaphat the king was afraid.
Ya kwamba Biblia inasema kwamba Yosefati mfalme alikuwa muoga.
He was afraid because war was coming against him.
Alikuwa muoga kwa sababu vita ilikuwa imeinuka kinyume chake.
And the Bible says when he became afraid, he decided, and the Bible says he set, in verse 3, the Bible says he set himself to seek the Lord.
Biblia inasema alipokuwa muoga, Biblia inasema kwamba mstari wa 3 ya kwamba alijiandaa kumtafuta Mungu,
And he proclaimed a fast throughout Judah.
ya kwamba akatangaza kufunga kwa sababu Yudea nzima.
And the Bible says people gathered to him.
Biblia inasema kwamba watu
They gathered themselves
walikusanyika pamoja
to ask the help from God.
ili wakaombe na usaidizi kutoka kwa Mungu.
They knew God was a source of their help.
Walijua ya kwamba Mungu ndiye chanzo cha usaidizi wao,
So when the enemies came
na kwamba adui wao walipokuja kupigana na wao,
to fight them, they knew God was their God.
walijua kwamba Mungu ndiye Mungu wao.
And the Bible said their leader, King Joseph,
Biblia inasema kwamba kiongozi wao Nabii Yosef, Mfalme Yosefati alijiandaa
set himself to seek the Lord.
kutafuta Mungu.
Praise the name of Jesus.
Amen.
God's people,
Watu wa Mungu,
God's people must know where their help comes from.
watu wa Mungu lazima wakafahamu mahali ambapo usaidizi wao hutoka.
They must not confuse
Hawastahili
the source of their help.
kuchanganyikiwa chanzo cha usaidizi wao.
They must not make a mistake to look for help elsewhere.
Hawastahili kufanya makosa kutafuta usaidizi popote pale.
They must know where their help comes from.
Lazima wakajue mahali usaidizi wao unatoka.
Whenever they run into trouble,
Wakati wanapokimbia kwenye tatizo,
whenever there's a trouble in their lives,
wakati kuna changamoto ndani ya maisha yao, ndani ya familia yao, mahala pao pa kazi, mahali pao pa biashara, lazima wakajue mahali wanapaswa kwenda.
in their families, in their workplaces, in their businesses, they must know where to go. They must know who to approach.
Lazima wakajue ni nani wanapaswa kumtazamia.
They must not make a mistake.
Hawafai kufanya makosa, hawastahili kuchanganyikiwa
They must not confuse if they are truly God's people.
kama wao ni watu wa Mungu wa kweli,
If they believe in their God.
kama wanamwaminia Mungu wao,
If they believe in the power of their God.
kama wanaamini kwenye nguvu za Mungu wao,
If they believe in the ability of their God,
kama wanaamini kwenye uwezo wa Mungu, lazima wakamwangalie, lazima wakaineme kwake,
they should face him. They should go to him. They should lift
Wa Mungu.
And that is what happened.
Na hilo ndilo lililofanyika.
So Jehoshaphat called for a fasting and prayer
Yosefati akaita kuomba na kufunga
in all the cities of Judah.
kwenye maeneo yote ya Yudea.
And I like it, the Bible says all of them heeded to the call.
Ya kwamba napenda kile Biblia inasema kwamba wote waliitikia mwito
And they came and made a prayer.
na wakaja wakafanya maombi.
And after that prayer, now the time came in the verse number 20.
Na baada ya maombi yao, Biblia nafasi ikakuja kwenye maneno ya 20
The Spirit of God came upon the leader.
ya kwamba Roho Mungu akaja juu ya kiongozi.
Praise the name of Jesus.
Amen.
That is after he had been told that there the battle is not yours. It was the prayer that made them get an answer that the battle is not yours, the battle belongs to God.
Hiyo ni baada ya maombi, ya kwamba ni maombi iliyoleta majibu ya kwamba vita si vyenu bali vita ni vya Mungu.
It is because they prayed.
Ni kwa sababu waliomba.
If they did not pray,
Kama hawangeliomba, ya kwamba hawangepata lile.
then they would not have got it. Praise the name of Jesus.
Amen.
So then the Spirit of God came upon them.
Ya kwamba Roho wa Mungu akaja juu yao,
And they said, Joseph, and Joseph told them, listen to me, Judah.
ya kwamba akasema kwamba Yesu, nisikize Yudea,
Listen to me.
nisikize
Believe in the Lord your God.
ya kwamba mwaminini Mungu Bwana wenu
Believe also his prophets.
na aminini pamoja kwenye watumishi wake, na kwa hivyo mtafaulu, mtafaulu, na ya kwamba yatatendeka.
And you will prosper. You will succeed. And it shall be established. Thank you, man of God, for that scripture.
Asante sana mtumishi wa Mungu kwa sababu ya maandiko hayo.
God's people.
Watu wa Mungu,
Turn with me to the book of Hosea.
nenda pamoja nami kwenye kitabu cha Isaya, Hosea, kwenye kitabu cha Hosea,
Hosea. Hosea chapter 12,
Hosea 12,
verse 13.
12, 13.
I'm just touching that because I want to talk very briefly on temptation and then I leave.
Naanza sasa kwa sababu nataka kuongea kuhusu majaribu na kumalizia.
I don't need to take long here. I just came to fellowship with you and to see you. I'm happy to be here.
Sitaki kuchukua muda mwingi kwa sababu nimewaona na nafurahia kuwa mahali hapa.
Praise the Lord.
Amen.
Book of Hosea chapter 12 verse 13.
Kitabu cha Hosea 12,
The Bible says, and by a prophet the Lord brought Israel out of Egypt, and by a prophet was he preserved.
Biblia inasema ya kwamba kwa nabii Mungu alitoa, Biblia inasema kwamba Bwana alimtumia nabii kumpandisha Israeli kutoka Misri, kwa njia ya nabii alimtunza.
Read it again. Taratibu kabisa. Bwana alifanya nini?
Bwana alimtumia nabii kumpandisha Israeli kutoka Misri.
Mungu akatumia nani?
Nabii.
Ninaongea na kanisa hapa. Umesoma hiyo? Mungu alifanya nini? Yeah? Alifanya nini? Wandugu, Mungu alifanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Uko na Biblia mama? Na mnasoma pamoja na mimi? Sasa, do you make sure people have Bibles when they come to church?
Mshemasi, je, mnahakikisha kwamba watu wana Biblia wanapokuja kanisani?
Amen.
Amen.
That is one other thing. You must make sure people carry the Bible
Lazima muhakikishe kwamba watu wanabeba Biblia wanapokuja kanisani,
when they come to church. The pastor carries the Bible
kwamba mchungaji anabeba yake anakuja kanisani.
when he comes to church. Can somebody come without the Bible?
Je, mtu anakuja bila Biblia?
Your pastor has a Bible. He uses the Bible to preach to you.
Anatumia Biblia kuhubiria,
And he wants you to refer to the Bible.
na anataka wewe pia ukapitie pale.
If you don't have a Bible, please sell one of your shoes and buy a Bible.
Kama huna Biblia, uza viatu yako kimoja na ukanunue Biblia,
What I'm saying is do everything you can
ya kwamba fanya lolote lile unaweza kuwa na Biblia, usiwe na mzaha.
to have the Bible. Don't joke. Praise the Lord.
Amen.
You know that those are the disciplines I'm talking about.
Hayo ndiyo heshima ambayo ninasema,
Nidhamu.
nidhamu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu alitumia nabii
When the people of God were in Egypt, suffering, going through a lot of trouble there, God used the prophet.
ya kwamba watu wa Mungu walipokuwa Misri wakipitia magumu,
God did not go to Egypt on his own and brought the children of Israel.
Mungu hakwenda Misri peke yake na kuleta wana Israeli kutoka mahali.
Even though he had that power, he could do that as well.
Hata kama alikuwa na nguvu ile angeweza kufanya vile,
But he delegated the power to the prophet.
na kwamba alipeana majukumu yale kwenye nabii.
He trusted his prophet
Aliwaamini sana manabii zake,
with the power to bring out his people.
kuna nguvu ya kuleta watu wake.
He trusted his prophet with his power,
Aliamini watumishi wake na nguvu zake na mamlaka yake,
with his authority. And he had to speak.
na alitamka na akawaleta kutoka kwenye nchi ya utumwa, kutoka kwa nchi ya utumwa, nchi ya mateso, nchi ya kuhangaika.
And he brought them out of the land of bondage, the land of slavery, the land of trouble, land of suffering. He used the prophet to do that job.
Alitumia nabii kufanya kazi ile.
Praise the name of the Lord.
Amen.
That is how important. That's why Joseph had said, believe God and believe his prophet.
Ndiposa Yehoshafati akasema amini Mungu na kuamini watumishi wake,
Because he has delegated power
kwa sababu amepeana nguvu kwa manabii zake.
to his prophet. Your deliverance is going to be ministered by the prophet.
Ya ukombozi wako unaenda kutamkwa na watu na nabii.
Amen. God is going to use his prophet
Mungu anaenda kutumia nabii kwa ukombozi wako, kwa uhuru wako, kwa uponyaji wako, kwa ufanisi wako.
for your deliverance, for your freedom, for your healing, for your success. God is going to use the prophet.
Mungu anaenda kutumia nabii.
That is why you should come here, because there's a prophet of God in this area, in this place, that God has delegated his authority.
Ndiposa unapaswa kuja mahala hapa, kwa sababu kuna nabii wa Mungu mahala hapa kwenye mji huu ambaye Mungu amepeana mamlaka zake kwake, amepeana upako wake, amepeana nguvu zake ili kuona wewe ufanisi wako umekuja.
He's delegated his anointing. He's delegated his power to see your success come. Praise the Lord.
Amen.
That is why you should come to church.
Ndiposa unapaswa kuja kanisani.
You never miss church.
Haustahili kukosa kanisani.
Stop the excuses you have.
Achana na yale sababu kuja kanisani, kwa sababu kuna kuhani ambaye Mungu anatumia kukukomboa wewe.
Come to church because there's a prophet that God is using to deliver you. There's a prophet God is using to have you healed.
Kuna kuhani ambaye Mungu anatumia wewe upate uponyaji.
There's a prophet God is using to have your protection.
Kuna nabii Mungu anatumia ili wewe ukazingirwe.
If you treat the church as though it's a usual church, let's just go and pass Sunday, you are the wrong person.
Wewe ukichukua kanisa kama ni mahali tu ambapo unasema wacha na tukaende na kukaa tu mahali pale, wewe ni mtu mbaya.
It will take long before you see the hand of God.
Itachukua muda mrefu kabla ya kuona mkono wa Mungu.
I really want God's people who are very sensitive to what God is doing in this province.
Nahitaji watu wa Mungu ambayo wako makini kuangalia kile ambacho Mungu anafanya na mtumishi wake.
They understand that God is using his prophet.
Kuelewa na kuelewa kwamba Mungu anatumia mtumishi wake.
Praise the Lord.
Amen.
That's why this place should throng with people, should be full of people every single Sunday, every other day, because God is using his prophet to deliver his people.
Ndiposa mahala hapa inapaswa kujaa na watu kila Jumapili, kila siku yote ile, kwa sababu Mungu anatumia mtumishi wake kubariki watu wake.
Praise the Lord.
Amen.
That's why the Bible says he used the prophet to lift up, to bring people out of Egypt.
Ndiposa Biblia inasema kwamba alitumia nabii kuleta watu wake kutoka mjini Misri,
And
na
he also used the prophet
alitumia nabii
to preserve.
kuwahifadhi.
Soma yote nisikia hiyo sehemu ya pili.
Biblia inasema kwamba Bwana alimtumia nabii kumpandisha Israeli kutoka Misri. Kwa njia ya nabii alimtunza.
Kwa njia ya nabii alifanya nini?
Alimtunza.
Aliwatunza. Because once they have been brought out of bondage, they need to be preserved.
Ya kwamba baada ya kutolewa kwenye mateso walihitaji Kutunzwa.
They needed to be preserved from the devil, from the enemy,
Walihitaji kuhifadhiwa dhidi ya adui
so that they remain safe.
ili wakabakie kuwa salama.
They needed to be safe.
Walihitaji kuwa salama.
Preserving something is to make it in the same position, the same order, the same stature.
Kuhifadhi kitu ni ya kwamba kuiweka kwenye njia inayostahili, kwenye mipangilio iliyo sawa,
Not allowing any agents to spoil it, to destroy it.
sio kuruhusu vitu vingine ama watu wengine kuja kukiharibu.
That was delegated to the prophet.
Hayo yote yalitiwa kwenye mikono ya nabii.
God used the prophet to preserve.
Mungu alitumia nabii kuwahifadhi.
Let me tell you, my brothers,
Acha nikwambie ndugu zangu,
God will use the prophet to deliver you from the hands of the devil.
Mungu atatumia nabii kukukomboa kutoka kwenye mikono ya adui,
And after you are delivered from the hands of the devil,
na baada ya kukombolewa kwenye mikono ya adui,
God will use the prophet to preserve you till the coming of the Lord.
Mungu atatumia nabii kukuhifadhi hadi kuja kwake Mungu.
Amen.
Amen.
You need to be here so the Lord can use his servant to preserve you for the coming of the Lord Jesus Christ.
Nahitaji kuwa mahala hapa ili Bwana akatumia nabii wake kukuhifadhi hadi atakaporudi Bwana rudi.
So that when Jesus comes back, he will find the people that have been preserved in the faith.
Ili Yesu anaporudi atapata watu ambao wamehifadhiwa kwenye imani, wamehifadhiwa kwenye utakatifu, wamehifadhiwa kwenye imani.
They have been preserved holiness. They have been preserved in faith. Hallelujah.
Amen.
They have been preserved through the prophet.
Wamehifadhiwa na nabii.
That is why you have to come, because you need to be preserved.
Ndiposa unahitajika kuja kwa sababu unahitaji kuhifadhiwa.
Jesus is coming back.
Yesu anarudi.
When he comes back, he finds a people who have been preserved, that the enemy has not destroyed them.
Anaporudi anapata watu ambao wamehifadhiwa, ambao adui hawajaharibu, kwamba shetani hajaharibu wao,
The devil has not destroyed them. They are not no longer, they are not living a hypocritical life.
hawaishi maisha ile yaliyo mabaya,
Because they have been preserved in holiness
kwa sababu wamehifadhiwa kwenye utakatifu na kwenye haki,
and in righteousness by the preaching and the teaching of the prophet,
kwa kupitia mahubiri na mafunzo ya nabii
by the prayer of the prophet.
na maombi ya nabii.
The people have been preserved,
Watu wale wamehifadhiwa na wako tayari kwa kuchukua ufalme, wako tayari wameandaliwa kumpokea Yesu.
ready for the coming kingdom. They are well prepared to receive Jesus. Hallelujah.
Amen.
Without that preservation,
Bila kuhifadhiwa huo, hakutakuwa na kanisa kumpokea Yesu.
there will be no church to receive Jesus. Without that preservation, there will be no people to receive Jesus at his coming.
Bila kuhifadhiwa, hakutakuwa na watu wa kumpokea Yesu kuja anapokuja.
That is why we need to honor, you need to believe in the prophets.
Ndiposa unahitaji kuamini kwa watumishi.
Hallelujah.
Amen.
You need to believe in the prophets,
Unahitaji kuamini kwa nabii,
because through him you will be preserved.
kwa sababu kupitia yeye utahifadhiwa.
Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah.
Amen.
We are not telling you just to respect.
Hatukwambii
We are not telling you to honor. We are not just telling you to believe for the sake.
tukuheshimu tu,
We are telling you because there's a kingdom that we are waiting for, the kingdom of God.
tunakwambia kwa sababu kuna ufalme ambao tunangoja na ufalme wa Mungu.
You need to be preserved.
Unahitaji kuhifadhiwa.
After your deliverance, you need to be preserved.
Baada ya kukombolewa kwako, unahitaji kuhifadhiwa, kubakia takatifu, kubakia mwaminifu, kubakia haki, mwenye haki
You remain holy. You remain faithful. You remain righteous until the coming of our Lord Jesus.
hadi atakaporudi Bwana wetu Yesu.
That work will be done by the prophet.
Na kazi hiyo itafanywa na nabii.
That work will not be done by the work you are doing there and the money you earn.
Kazi hiyo haitafanywa na ile kazi ambayo unafanya na pesa unayopokea.
That work is delegated to the prophet.
Kazi hiyo imetiwa kwenye mikono ya nabii.
It doesn't matter how much money you earn.
Haijalishi ni kiwango upi wa pesa unaopata, haijalishi kazi ulio nayo.
It doesn't matter what kind of a job you have. The work to be preserved until the coming kingdom is only given to the prophet.
Kazi ya kuhifadhi hadi ufalme utakapokuja imetiwa kwenye mikono ya nabii.
Nobody else is given that authority.
Hakuna mtu yule anayepewa kazi ile.
God has delegated authority to his servant.
Hakuna, amepeana tu huyo kazi kwenye mtumishi wake.
If you don't listen to him, you will not be preserved.
Wakati haumsikizi
When you don't honor him, it will not be preserved.
Wakati haumpatie heshima hauwezi hifadhiwa.
When you don't listen,
Wakati hausikii
you will lose your life.
utapotesha maisha yako.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah. Praise Jesus.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
You better do yourself good, children of God.
Unayepaswa kufanya vyema wewe mtoto wa Mungu, na kwamba hawa watoto wa watumishi wa nabii
In this house there's a prophet. And God has given him authority and power.
ambaye Bwana amempa mamlaka na nguvu, anapotamka neno juu ya maisha yako, neno hile litakuhifadhi.
When he speaks a word over your life, that word will preserve you. When he makes a prayer over your life, that prayer is going to preserve you.
Anapofanya ombi juu ya maisha yako, maombi hayo yatakuhifadhi.
That prayer is going to open doors for you.
Maombi yale yatafungua malango kwa ajili yako.
That prayer will keep the enemy away from you.
Maombi yale yataweka adui nyuma.
When he lifts up a prayer to heaven,
Anapoinua maombi mbinguni,
that prayer will disorganize the camp of the enemy.
ya kwamba maombi yale yataonyesha mikusanyiko ya adui,
And the enemy will lose power to attack you.
na adui atapotesha nguvu ya kukujana,
Because God has delegated his power and authority
kwa sababu Bwana amepeana nguvu zile na mamlaka
to the prophet so that the prophet can preserve you.
kwenye nabii ili nabii akakuhifadhi.
You need your life preserved
Unahitaji maisha yako kuhifadhiwa
until the coming of our Lord Jesus.
hadi kutakaporudi kwa Bwana wetu Yesu.
You need your life to be preserved until the return of our Lord Jesus Christ.
Unahitaji maisha yako kuhifadhiwa hadi kurudi kwa Bwana Yesu,
And that is being done by the prophet.
na hiyo inafanywa na kuhani.
God is using the prophet to speak success in your life, to speak healing in your life.
Bwana anatumia kuhani kunena ufanisi juu ya maisha yako, kunena uponyaji juu yako.
God is using his prophet to ensure you are safe, to ensure you are safe, that Satan will not destroy your life.
Bwana anatumia kuhani wake kuhakikisha uko salama, kuhakikisha uko salama, ya kwamba adui hataweza kuangamisha maisha yako.
Hallelujah to the Lord.
Haleluya kwa Bwana.
That work cannot be done by money.
Ya kwamba kazi hiyo haiwezi fanywa na pesa,
That work cannot be done by your education.
kazi hiyo haiwezi fanywa na masomo yako,
That work will not be done by the house you are living in.
kazi hiyo haiwezi fanywa kwenye nyumba unayoishi, imetiwa tu kwenye nabii.
It is only given to the prophet. So I want to urge you, church, listen to the prophet of God.
Na kwa hivyo ninawatia moyo kanisa ya kwamba sikiza nabii wa Bwana, sikiza mtumishi wa Mungu, sikiza mtumishi wa Mungu.
Listen to the servant of God. Listen to the man of God. He is there for your preservation.
Yeye ndiye ana uhifadhi wako, ya kwamba maisha yako itahifadhiwa, ya kwamba kesho yako itahifadhiwa, watoto wako watahifadhiwa, ya kwamba mume wako atahifadhiwa, mke wako atahifadhiwa, ya kwamba kila kitu ulicho nacho kitahifadhiwa.
Your life will be preserved. Your future will be preserved. Your children will be preserved. Your husband will be preserved. Your wife shall be preserved. Everything you have will be preserved when you listen to the prophet of the Lord.
Unaposikiza nabii haya Bwana.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So when you come to the house of God,
Unapokuja kwenye nyumba ya Bwana, unajua kwamba kuna kuhani, kuna kuhani.
you know there's a prophet. There's a prophet. You know, when Saul was sent out to go and look for the donkeys that were lost,
Na kwamba Sauli alipotumwa kuenenda kutafuta yule wanapunda aliyepotea,
they roamed the mountains and everywhere else. They could not locate the donkeys.
walitembea kwenye milima yote, lakini hawangeweza kutambua mwenye punda yuko wapi.
They came to a place where they asked, is there a prophet of God anywhere here?
Walikuja mahali wakauliza, je, kuna kuhani wa Mungu mahala popote hapa?
After they have done all they could do and they failed.
Baada ya kufanya kile chote walichoweza kufanya na kuanguka,
Their effort was nothing. They could not get it.
kazi yao ilikuwa bure, hawangeweza kupata.
They looked for everywhere.
Waliangalia popote pale,
They could not locate that lost donkeys.
hawangeweza kutambua mahali alipo mwanapunda aliyepotea.
Until they said, now we can no longer move again.
Kwamba walipotambua kwamba hatuwezi tembea tena,
But let me ask, is there a prophet of God anywhere here?
acha nikaulize kwamba je, kuna nabii wa Mungu mahali popote hapa?
They were looking for the prophet, because by the prophet and through the prophet,
Walikuwa wanatazama wanatafuta, kwa sababu wakiwa kwa kupitia nabii na kwa
Through the prophet, they will locate where the donkeys were.
Kwa kupitia nabii wataweza kutambua aliko mwanapunda.
And they were told, yes, there is one here.
Na waliambiwa ndiyo, kuna mmoja,
They said, okay, let's go now.
ya kwamba kunayo mahala pale.
Let us go. If there's one here,
Kama kunaye mmoja, wacha na tukaende.
because God is going to use him to help us locate where the donkeys are.
Ya kwamba Mungu anaenda kumtumia yeye kutusaidia kujua mahali aliko mwanapunda.
Let me tell you, Church of Ndabibi.
Acha nikwambie kanisa la Ndabibi.
Let me tell you, Church of Ndabibi.
Acha na nikakwambie kanisa la Ndabibi.
Your effort will, you will use your effort to locate your blessing, you'll never see it.
Utatumia nguvu zako kupata baraka zako na utaiona.
You will use your money thinking it will help you to succeed, you will not get it.
Utatumia pesa yako ukidhania itakusaidia kufanikiwa na utaipata.
But through the prophet, you will locate your blessing.
Lakini kwa kupitia nabii utaweza kufikia baraka kwa nabii.
Through the prophet, you will locate your blessing.
Utapokea mibaraka kwa nabii, utaweza kuona manufaa yako.
By the prophet, you will locate your profit. Praise the Lord.
Amen.
Because God has vested his prophet with the power and authority.
Kwamba Bwana ametia nabii zake nguvu na mamlaka,
And whenever he lifts up his prayer, he will locate where your blessing is.
ya kwamba anapoinua maombi yake utaweza kuona mahali baraka zako ziko.
Your effort alone cannot help you get there.
Kwamba nguvu zako wewe mwenyewe haitakusaidia kufika mahali pale.
I want to tell you, Ndabibi Church, take the prophet of God seriously.
Nataka kuambia kanisa la Ndabibi ya kwamba chukua nabii wa mtumishi wa Mungu, chukua mtumishi wa Mungu wa mtu wa maana, chukua mtumishi wa Mungu wa maana.
Take the servant of God seriously. Take the prophet of God seriously. He holds the key to your blessings.
Ako na funguo wa mibaraka zako,
He holds the key to your blessings.
ako na funguo za mibaraka zako.
You may have gone to school more than he does, but the school does not have the key.
Ya kwamba unaweza kuwa umeenda shuleni zaidi yake, ya kwamba shule haina funguo,
Your degree, your diploma does not have the key.
lakini cheo zako zizo zote hazina funguo.
God has delegated
Mungu ameachilia
his power and authority
nguvu zake na mamlaka kwenye nabii yake.
to his prophet. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
That is why the people who know what is invested in the prophet, they will say, where is the prophet?
Ndiposa
I want to go to the prophet.
ya kwamba watu ambao wanajua kile ambacho kimetiwa ndani ya nabii watauliza yuko wapi nabii, nahitaji kuenenda kwake.
That is why that man
Ndiposa mtu yule ambaye alimpigia mchungaji
that called your pastor, he may not be coming to church here,
hawezi kuwa akikija akuja kanisani hapa,
but he knows the power that is in the prophet.
lakini anajua nguvu iliyo kwenye kuhani.
He knows God has delegated power
Anajua kwamba Mungu ameachilia nguvu zake
and authority to the prophet.
na mamlaka juu ya kuhani, na kwa hivyo akampigia mchungaji
And so he called the pastor. When his child is about to die,
wakati mtoto wake alikuwa karibu kufa.
the child is put in oxygen
Mtoto amewekwa kwenye oksijeni, yuko mahala pale hawezi akaamka.
in the ICU. Then he remembers that this hospital has no power.
Akakumbuka ya kwamba hospitali hii haina nguvu,
The machines have no power to sustain life.
ya kwamba hao wote watumishi hapa wana nguvu ya kurudisha uhai,
But I know God has delegated his power to a prophet.
ya kwamba ninajua kwamba Mungu ameachilia nguvu zake kwenye nabii.
So he picks up his phone
Akachukua simu yake
and he scrolls the number of the prophet.
akatafuta nambari ya kuhani.
Hallelujah.
Amen.
In his phone, there were many numbers there.
Kwenye simu yake kulikuwa na nambari mingi.
Number of his mother, number of his father, number of his teachers, number of his boss, number of many friends.
Nambari ya mamake, namba ya babake, namba ya mwalimu wake, namba ya mwajiri wake, namba ya marafiki wengi.
But those numbers meant nothing.
Kwa kwamba nambari hayo yote hayakumaanisha kitu.
Those numbers were nothing.
Nambari haya hayakumaanisha kitu, hayakumsaidia.
Those numbers did not help him. He had to scroll the number of the prophet.
Akatafuta namba ya kuhani.
He was looking for one number only.
Alikuwa anatazamia nambari moja, namba
One number only on his phone.
Wa Mungu akasema ya kwamba mtoto wangu anakufa, mtoto wangu anakufa.
My child is dying. My child is dying. Just speak a word.
Nena tu jambo, nena tu jambo, mtoto wangu atapona.
Just speak a word. And my child will be whole. Just speak a word.
Nena tu jambo na mtoto wangu atakuwa mzima.
And my child will be whole. I have reached the dead end.
Nimefika mwisho, nimefika mwisho.
I have reached the dead end. I cannot watch my child die.
Siwezi nikamwona mtoto wangu akifa,
I cannot look at my child die.
siwezi nikatazama mtoto wangu akifa.
I know there's a prophet of God.
Ninajua kuna kuhani wa Bwana, ninajua kuna kuhani wa Bwana.
I know there's a prophet of God. Speak only one word, my son.
Nena tu neno moja, mkuhani, utakaponena jambo, mtoto wangu atainuka, mtoto wangu ataishi, mtoto wangu ataishi.
When you speak one word, my child will come up. My child will live. My child will live. If only you can speak a word.
Wewe unahitaji kunena tu jambo, kwa sababu unaponena jambo, mtoto wangu ataishi.
If only you can speak a word, my child will live. Even though you may not be near me, but wherever you are, just speak a word.
Unaweza kuwa yuko hapa na mimi, lakini popote ulipo, nena tu jambo, nena jambo, kwa sababu ninajua Mungu anakutumia, kwa sababu ninajua uko na upako, ninajua Mungu yuko pamoja nawe.
Just say something. Because I know God is using you. Because I know God has anointed you. Because I know God is with you. And when he spoke a word, when he spoke a word, and he said, don't worry, your child will live.
Na aliponena akasema, usiwe na shaka, mtoto wako ataishi, mtoto wako ataishi, mtoto wako ataishi, na atarudishwa.
Your child will live. Your child will live. When he was told, fear not,
Usiogope, usiwe na uoga, usiogope, mtoto wako anaenda kuishi
fear not, fear not, your child is going to live. And I thank God, because today, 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 that child is alive.
na kwa sababu leo mtoto yule yu hai.
Today, that child is eating.
Leo mtoto yule anakula.
Today, that child has life.
Leo yule mtoto ana uzima.
Today, the child has life.
Leo yule ana uhai, yule mtoto yu hai kwa sababu alitumia mtumishi, alitumia mtumishi wake.
The child has life. Because God used his servant. God used his servant. God used the prophet.
Mungu alitumia nabii.
Hallelujah!
Amen.
Hallelujah!
Amen.
Hallelujah!
Amen.
Hallelujah!
Amen.
Hallelujah to the Lord. The big church, I'm talking to you today.
Kanisa la Mabibi, ninakuzungumzia leo.
Never take for granted the servant of God in this house.
Usichukulie mtumishi wa Mungu, usichukulie mtumishi wa Mungu mara hapa mzaa, usimchukulie tu wa mzaa
Take for granted the servant of God in this house.
mtumishi wa Mungu mara hapa.
There is power vested in the servant of God.
Kuna nguvu ambazo zimetiwa kwenye mtumishi huyu, kuna upako wa Mungu juu yake kwenye mtumishi wa Mungu.
There is anointing of God vested in his house. In the servant of God. He will speak a word.
Atanena jambo, atanena jambo, na kila kuchanganyikiwa ndani ya ndoa yataondoka.
He will speak a word. And every confusion in your life will disappear. He will speak a word.
Atanena jambo, na kile kilichokuwa kimesimama yakaanza kutembea.
Whatever is stagnant in your life will begin to move. He will speak a life in your life, and your eyes will open to your greater blessings, your mighty blessings.
Atanena ndani ya maisha yako, na macho yako yatafunguliwa na utapokea mibaraka, baraka yaliyo makuu ya Mungu.
God is using his servant
Anatumia kuhani wake kukubariki.
to bless you. You are not here in vain. You are not here in vain.
Hayuko hapa bure.
God loves you so much.
Mungu anakupenda sana.
God loves you so much.
Mungu anakupenda sana.
He has given you a true servant of God.
Akapeana mtumishi wa Mungu.
He has given you a man of God.
Tupatiane neno kuu kwa mtumishi wa Mungu.
He has given you a man of God.
Tupatiane neno jipya kwa mtumishi wa Mungu.
He has given you a servant of God.
Amekupatia mtumishi wa Mungu.
You better take care.
Kuwa makini.
You better take care.
Kuwa makini sana.
He holds
Hakuna mibaraka zako.
the future for you.
Hakuna kesho yako.
God has given him that power.
Mungu amepatia nguvu hii.
Because that is what God does.
Kwa sababu hiyo ndio Mungu anaofanya.
Praise the Lord. Jesus gave a story.
Mungu Yesu akapatiana hadithi.
He said
Akasema
there was a poor fellow and a rich man.
kulikuwepo na mtu tajiri, na kwamba wote wakafa, tajiri na maskini.
He said when they both died, and then when they died,
Na walipokufa,
now and the next life,
maisha ya kesho,
the next life, that is life after death.
kuna maisha baada ya kifo.
Jesus was demonstrating what happens, how people should respect and listen to the prophet at home.
Yesu alikuwa anaonyesha kile kinachofanyika, ya kwamba jinsi watu wanastahili kuheshimu na kusikiza nabii,
He said when the rich man was now in anguish and in eternal fire and he was suffering, he lifted up his eyes and saw Lazarus at the bosom of Jesus.
ya kwamba wakati yule mtu tajiri alipokuwa kwenye mateso, kwenye moto akihangaika, aliinua macho yake na akamtazama Lazaro kifuani mwa Bwana,
But between them was a big valley.
ya kwamba kati yao kulikuwa na shimo kubwa,
He could not be able to cross into the side.
angeweza kuvuka kwenda mahali pale tena.
And so then the rich man talked to Jesus.
Yule mtajiri akazungumzia Yesu
He said, I said, Lord, allow Lazarus to come and drop just one drop of water into my throat because I'm burning, I'm suffering, I'm in anguish.
ya kwamba ruhusu Lazaro aje akaeke tone la maji kwenye koo wangu, kwa sababu ninaungua, ninapitia machungu, niko kwenye mateso.
But he was told, no, that cannot happen because there's a huge valley between you.
Ya kwamba akaambia kwamba hayo hayatafanyika kwa sababu kuna shimo kubwa kati yenu, hilo haliwezekani.
That is not possible. Then the rich man said, okay, fine, if that is not possible,
Ya kwamba mtajiri yule akasema kwamba sawa, kama haiwezekani, niko na ombi moja,
I have one request. Please send a message.
ya kwamba tuma ujumbe,
Send Lazarus, send somebody from the dead.
ya kwamba tuma mtu mmoja,
Because I know my brothers back home are ignoring church, they're ignoring the pastors, they're ignoring the people of God.
kwamba ninajua ndugu zangu pale wanapuuza kanisa, wanapuuza watumishi wa Mungu.
I don't want them to come and suffer exactly the way I suffer.
Sihitaji wao wakaja wakajutia jinsi ninavyojutia mimi.
Please send somebody
Ya kwamba mtume Lazaro, tuma mtu,
to go and tell them to stop living a bad life.
ya kwamba kuwaambia kwamba waache kuishi maisha mabaya.
Then Jesus told him,
Ya kwamba Yesu akamwambia
they have Moses over there.
ya kwamba wako na Musa mahala pale,
They have the prophets over there.
ya kwamba wako na kuhani mahala pale, wako na wachungaji mahala pale, ya kwamba wanawaonya wasipowasikiza
They have pastors over there. And they are warning them. If they don't listen to them, they will also end up exactly where you are.
watanenda mahali uliko wewe.
Hallelujah.
Amen.
That tells you that listen to the prophet of yours.
Inakwambia ya kwamba sikiza kuhani ulio naye,
Listen to the prophet.
sikiza kuhani, kwa sababu Mungu anamtumia kukuhifadhi
Because God is using him to preserve you so that you don't end up in hellfire.
ili usienende kwenye moto,
You don't end up in hell when you listen to the prophet.
ili usienende pale kwenye moto. Unaposikiza kuhani anapokuja na onyo kutoka kwenye kinywa cha Bwana
When he comes with a warning from the mouth of God, and he tells you, turn away from your wickedness.
na akwambia kwamba geuka kutoka kwenye uovu wako,
When he tells you, don't miss church.
na akwambia kwamba usikose kanisani,
When he tells you, don't miss prayer time.
akikwambia usikose siku za maombi, tafadhali tafadhali msikize.
Please listen to him. You know, some of us have been taught by the devil.
Najua kwamba wengine wetu amefunzwa na adui
Even lie to a man of God.
kudanganya hata mtumishi wa Mungu.
The man of God will ask them a simple question and say, why were you not in church?
Atakuuliza swali rahisi ya kwamba mbona uko kanisani,
They will give a million, 100, 100, many, many excuses and lies.
ya kwamba utapeana vijisababu vingi na ambavyo vya uongo.
Church, people of God, people of God, stop those things.
Kanisa, watu wa Mungu, watu wa Mungu, achana na mambo haya, achana na mambo haya.
Stop those things. Don't play with God.
Usicheze na Mungu, Usicheze na Mungu.
Don't play with God. You are not playing with the servant of God, you are playing with God.
Hauchezi na mtumishi wa Mungu, unacheza na Mungu.
You are not lying to a man, you are lying to God.
Haudanganyi mtu, unadanganya Mungu mwenyewe.
And you still stand before God and his servant so that he can lay hands on you and you be blessed.
Na bado unasimama mbele ya Mungu na mbele ya mtumishi wake na akutilie mkono ubarikiwe.
I beseech you, I beseech you.
Ninakuonya na kuonya.
Hallelujah.
Amen.
I beseech you.
Nakuonya.
Stop that.
Achana na hiyo.
Stop that.
Achana na hiyo.
Be true to God
Kuwa huru na Mungu.
and be true to his servant.
Na kuwa tena mwenye haki na uzuri kwa mtumishi wake.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Where I work,
Mahali ninapofanya kazi
I have a man that works closer to me. He's a very senior manager.
niko na watu wanaofanya karibu nami, ni watu wakubwa mahali pale pa kazi.
Very senior.
Mtu mkubwa kazini.
2 weeks ago, he told me,
Wiki mbili iliyopita akaniambia kwamba mtumishi wa Mungu,
"Man of God, my mother has been very sick
kwamba mamangu amekuwa mgonjwa
and has been in the hospital.
na amekuwa hospitalini,
Her oxygen level is down and we don't know what to do."
kiwango chake cha hewa kiko chini na hatujui cha kufanya.
And he asked me to pray for the mother.
Akaomba kwamba nikaombe kwa sababu ya mamake,
Anytime it was taken out of oxygen machine, the level dropped down.
ya kwamba kiwango alipochukuliwa kwenye mahali pale chumba cha hewa kilikuwa chini.
And I told him, "Don't worry, man of God, I'll pray, my brother."
Nikamwambia usiwe na shaka, nitaomba ndugu yangu.
I prayed over that. It was a Friday, we had a kesha, and I was in the house of God and I was praying.
Kaomba juu ya hiyo. Jumaa tulikuwa na kesha na nilikuwa nyumbani mwa Bwana, nilikuwa naomba
Praise the Lord. And then that weekend, I saw his call on Saturday. He was excited.
ya kwamba wiki hilo nikaona ujumbe wake kwenye simu ya kwamba na nilikuwa na furaha.
He said, "Man of God, surprisingly, my mother's level of oxygen has gone up to 92, 95.
Sema kwamba ya kwamba kiwango cha hewa cha mamangu kimeinuka kikaenda juu kwenye kiwango cha asilimia, kwa sababu uliomba kwa Mungu
Because you pray to God. And God has blessed and healed my mother."
kwamba Mungu akubariki mamangu.
That is not a man who comes to our church,
Si mtu yule ambaye anakuja kanisani kwetu ya kwamba naamini mimi ni kuhani.
but he believes I'm a prophet of God. Can you imagine some people that are not in this church
Watu ambao hawako kanisani
will believe in the prophet?
wanaamini kwa kuhani, lakini wewe uliye mara hapa hauamini.
But you that is in this church, you don't believe. Can you imagine the irony?
Je, unageuka?
Can you imagine the sarcasm?
Angalia jinsi hali ilivyo.
Praise the Lord.
Amen.
People will come out from out and they will ask the prophet to lift up a prayer for them, and they receive their instant miracles.
Watu watatoka nje na kuja kuambia mtumishi ya kwamba akaombe kwa sababu yao na watapokea baraka hapo kwa hapo.
Yet you that has been here all the time,
Lakini wewe yule ambao umekuwa hapo hakuna kilichofanyika.
nothing has happened. Why?
Kwa nini?
Because you don't believe in his prophet.
Kwa sababu huamini kuhani wake,
You don't believe in his calling.
kwa sababu huamini mwito wake.
Praise God. That is miserable. That is terrible.
Hilo ni jambo baya sana,
Even a harlot may run from us and say, "Man of God, I kneel down, man of God, pray for me. I am a sinner. I'm living badly. Pray for me and bless me." And they will pray, and that harlot will change, and the life will be blessed. But you that is here,
na kwamba hata kahaba anaweza toka pale nje na kuja kupiga magoti akaambia mtumishi wa Mungu, niombee mtenda dhambi na unibariki, na mtu yule atabadilika. Na wewe uliye mahala hapa,
you that is here, you harden yourself, and you know you are walking in sin, and you pretend you love God. You die in your sin.
wewe umejikaza mahala hapa, unajua kwamba unatembea ndani ya dhambi, umekaza moyo wako, utakufa kwenye dhambi zako.
Praise God.
Amen.
Because you ignore the servant of God.
Kwa sababu hautilii maanani kuhani
I am telling you, in fact, I'm not going to preach what I want to preach. I think God has given me enough that I've spoken to you.
ya kwamba sisi hubiri kile ambacho nataka kuhubiri, kwamba najua kwamba Bwana amenipa Wakati mzuri wa kunena kile kilichokuwa kinafaa kunena kweli.
Praise the Lord.
Amen.
Praise God.
Amen.
This year, the year 2026, believe in the prophet.
Mwaka huu wa 2026, aminini kwenye kuhani.
Hallelujah.
Amen.
Do you hear me well?
Je, mnanisikiza vizuri?
Believe in this prophet
Aminini kwenye kuhani wake na muamini Mungu,
and believe in God. You will see the mighty hand of God.
na mtaona mkono mkuu wa Bwana,
You will see the glory of God.
na mtaona utukufu wa Mungu,
You will see the faithfulness of God.
mtaona uaminifu wa Mungu,
You will know the goodness of God.
mtaona uzuri wa Mungu.
But as long as you ignore, you undermine his prophet,
Lakini unapopuuza kuhani wake,
you will never see his goodness.
hautaona uzuri wake.
Hallelujah.
Amen.
Do you hear me, church?
Je, unanisikiza kanisa?
Do you hear me, church?
Je, unanisikiza kanisa?
Do you hear me, church?
Je, wanisikiza kanisa?
Don't compare yourself with the prophet of God.
Usijifananishe na kuhani wa Mungu.
And don't compare the prophet of God here with other prophets you don't even know and you are not called to be under them.
Amen. Na usifananishe kuhani aliye hapa na kuhani wale wengine ambao hauyuko chini yao.
Praise God.
Amen.
God only sends his prophet
Mungu alituma tu kuhani wake
to people very specifically.
kwako binafsi.
Praise the Lord.
Amen.
So, that is what, don't make those mistakes.
Usifanye makosa hayo.
Mistakes are costly.
Makosa huwa ya dhamana sana.
Mistakes are always very costly.
Makosa huwa machungu zaidi, yani ya dhamana.
Ina gharama.
Amen.
Bwana asifiwe. So don't make mistakes.
Usifanye makosa.
Praise the Lord. Amen.
Amen.
So, I just talked to you.
Kwa hivyo nimewazungumzia tu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. I spoke. I've spoken to you.
Nimewazungumzia.
If you are here and you have trouble believing in the prophet, you need to repent and we pray for you so that God can forgive you.
Kama uko mahala hapa, kama uko mahala hapa na umesafiri kwa kuamini watumishi wengine, unastahili kutubu na tukakuombea.
If you are here and you have trouble,
Kama uko mahala hapa na umesafiri
where you umesafiri, you have trouble, uko na shida.
au umekuwa na shida,
Praise God.
amen.
If you have trouble
Kama uko na shida,
believing in the servant of God,
mwamini mtumishi wa Mungu,
believing in God, then you need God.
mwamini Mungu.
You need a prayer.
Unahitaji kuomba maombi, unahitaji maombi, unahitaji maombi,
You need a prayer. Because that spirit will destroy you.
kwa sababu roho hiyo itakusumbua.
Amen.
Amen.
That spirit will destroy you.
Roho hiyo itakusumbua, itakuangamiza.
Itakuangamiza. That is the right interpretation. Hiyo roho itakuangamiza. Destroy ni kuangamiza. Amen.
Amen.
That spirit will destroy you.
Kwamba roho hiyo itakuangamiza,
Don't wait to be destroyed when God has provided an avenue for you to be preserved.
na kwamba usingoje kuangamizwa ile cha Bwana amekuandalia anga ya kuhifadhiwa.
Do not lose the opportunity.
Usipoteze muda huo.
You know your heart.
Unajua nafsi yako, moyo wako.
I want you to stand on your feet right now.
Nahitaji ukasimame kwenye miguu yako sasa.
May I request you to stand up?
Ninawaomba tukasimame.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord, church. You may pray that you want God to open doors for you.
Unaweza kuwa unaomba kwamba unahitaji Mungu akafungue milango kwa sababu yako,
Let me tell you, even some of you young men
kwamba wale vijana wadogo na vijana wadogo wa kiume na wa kike,
and young women here, without the prophet, you will not locate your wife, you will not locate your husband.
Bila kuhani huwezi ukapata mke wako na mume wako.
You can be looking for women everywhere to marry. You will get terrible, demonic, evil women that will never bless you unless the prophets.
Unaweza kuwa unatafuta mke, utapata wale washerati, wale waovu, wale ambao kuna mapepo ambao watakuangamiza. Labda kuhani tu.
Some of you may think, well, I can get one for myself.
Wengine wanasema ndio, naweza enda nikapata moja kwa sababu mimi mwenyewe.
I'll tell pastor, you know, Pastor, nimepata mtu, umetoka wapi?
Na utamwambia mchungaji kwamba umepata mtu, umetoka wapi?
You know, how do you go to the prophet of God after you have done your own things? What do you take the man of God for?
Wow, unamchukua mtumishi wa Mungu vipi baada ya kufanya mambo yako?
You need to go to the man of God. Man of God, I feel I have come to a place I need a wife. I need somebody that will help me. Pray for me that God will guide me and lead me to get a godly woman.
Ya kwamba unahitaji kuenenda kwa mtumishi wa Mungu na kumwambia kwamba ninahisi ya kwamba niko tayari na niko tayari kupata mke, na kwa hivyo niombee na Mungu atakusaidia, ataomba na Mungu atakusaidia kupata aliye anayefaa.
Because by the prophets, the donkeys were located.
Kwa sababu kwa kuhani kwamba mwanapunda alijulikana aliko.
God used the prophets.
Mungu alitumia kuhani.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Young ladies that are here not married,
Wadada wajana walio mahali hapa ambao hawajaolewa,
you need to tell the man of God, pray for me that I don't get the son of Belial. I don't get a drunkard. I don't get an evil man to marry me. I want to serve God.
ambia mtumishi wa Mungu kwamba niombee, sitaki nikaolewe na mlevi, sitaki nikaolewe na mtu mbaya, nikaolewe na mtu mcha Mungu.
Because there are people that are approaching me, they are coming to me, they want to marry me, but I don't know who they are. Maybe they are friends. Pray for me, servant of God, that the Lord will guide the right man to come and talk to me.
Ya kwamba kuna watu wengi wanaonifuatilia wanasema kwamba wanataka kunioa lakini siwajui. Niombee ili Bwana akanisaidie nikajue ni yupi aliye sawa.
Because by the prophet, you are going to be preserved.
Kwa sababu kwa kuhani unaenda kuhifadhiwa.
You are going to be preserved.
Unaenda kuhifadhiwa.
When you get a godly man, your life will be preserved.
Unapopata yule mtu anayemcha Mungu, maisha yako yatahifadhiwa.
Brothers, when you get a godly lady, a godly woman, you will be preserved.
Ya kwamba wandugu, unapopata yule dada anayemcha Mungu utahifadhiwa.
And you will not be thrown out of church. You will not leave church because you have a godly woman in your home, a woman who rises up and pray for you. You will be preserved.
Ya kwamba hautafukuzwa kutoka kanisani kwa sababu uko na mke ambaye anaamka asubuhi kukuombea, na kwa hivyo utahifadhiwa.
Because you have been preserved through the servant of God.
Kwa sababu umehifadhiwa kwa kupitia mtumishi wa Mungu.
I want to tell you this church, you will see miracles and wonders.
Nakwambia kanisa hili, utaona mibaraka na miujiza.
You will not go anywhere to look for those miracles.
Hautaenda mahali popote kutafuta miujiza.
You will receive them right here.
Utayapokea mahala hapa.
Right here.
Mahala hapa.
When you remember and recognize the servant of God and honor the man of God.
Unapokumbuka na kutambua mtumishi wa Mungu na kumheshimu.
That is the word of God.
Hilo ndilo neno la Mungu.
That is the word of God.
Hilo ndilo neno la Bwana.
I don't know whether you know yourself. You understand yourself.
Unajijua, unajua wewe mwenyewe moyo na moyo wako.
Your heart. You know your heart.
Unajua moyo wako.
You know your heart.
Unajua moyo wako.
You know your heart.
Unajua moyo wako.
Do you believe in the servant of God?
Au unaamini mtumishi wa Mungu?
Do you believe in the servant of God?
Je, unaamini mtumishi wa Mungu?
Do you take his counsel?
Ya.
Do you take his counsel? Do you take his advice?
Je, unamchukua yeye kama mtu wa dhamana kwako?
Do you take his advice?
Je, unachukua himizo lake?
Hallelujah.
Amen.
Are you involved in him? Because that is the will of God for you.
Je, unamuunganisha kwa vile vitu ambavyo unafanya?
Hallelujah to the Lord. You want a miracle, you want great things, you want the blessings of God, you want the power of God, you want deliverance,
Unataka ukombozi, unataka vitu vikuu,
you want the righteousness of God.
unataka utakatifu ama uhaki wa Mungu, unataka kutembea kwenye njia za Bwana, Lakini moyoni mwako
You want to walk in the ways of God. But in your Heart, you find there's trouble believing in God.
pata ya kwamba kuna ugumu wa kumwamini.
Sometimes you find you don't even consult.
Wakati mwingine unapata ya kwamba uweze hata kumtafuta Mungu.
You don't even consult. You know you have a problem.
Unajua kwamba una shida ndani ya moyo wako.
You need God to restore you.
Unahitaji Mungu akakukomboe.
You need God to restore you
Unahitaji Mungu akakurejeshe
to where you can believe in the man of God
aende mahali ambapo utaamini watumishi wake
and trust in the words of the man of God
na kuamini kwenye maneno ya watumishi wa Mungu
and walk by the counsel of the man of God.
na kutembea na yale mawaidha yanayotiwa na mtumishi wa Mungu.
You will come for him to pray for you,
Utakuja ili akakuombee
and you'll be blessed of the Lord.
na utakuwa baraka wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
This very hour, I want you to look into your heart.
Wakati huu ningependa kwamba ukaangalie ndani ya moyo wako.
Mwambie Bwana, peleleza roho yangu sasa. Praise the name of Jesus.
Amen.
Mwambie Yesu, peleleza roho yangu. Find what is in my hand. Lord, you know me, you know my heart. If I've got trouble believing your servant, Father, there's something in me that keeps on fighting the man of God, that keeps on arguing against the man of God. If there is a spirit in me that is finding it difficult to believe in the man of God, I want God to deliver me. God deliver me. God deliver me. Praise the name of the Lord our God. Peleleza moyo wangu Bwana, peleleza moyo wangu.
Peleleza
Come on, kila mmoja imba hiyo wimbo sasa. Mwambie Bwana, chunguza roho yangu. Glory. Praise the name of the Lord our God. Chunguza, mwambie Bwana, chunguza moyo wako sasa. Imba wimbo, endelea kuimba. Chunguza moyo wangu, chunguza moyo wangu Bwana Yesu aingie, kupeleleza moyo wangu Bwana, Pasua roho yangu Bwana, pasua roho yangu Bwana, pasua roho yangu Bwana, Yesu aingie, chunguza roho.